Leo ni siku njema kabisa ambayo Bwana ametupa, siku ya kuondoa roho ya ukame au maneno mengine roho ya jangwa.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Nini maana neno jangwa au ukame kwa maneno mengine? Jangwa ni sehemu ya uso wa dunia ambayo haina mimea.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Jangwa, ukisikia neno jangwa, ni sehemu ya uso wa dunia ambayo hakuna mimea. Na kama hakuna mimea, maana yake hakuna uzima.
Ndio. Ndio.
Tunapata hewa safi ya oxygen kutoka kwenye mimea.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu akiwa jangwani
Ndio.
hakuna hewa ya kutosha. Hewa ni nzito. Mtu anaweza kafa kwa kukosa hewa.
Ndio.
Mtu akiwa jangwani na hewa nzito anakosa tumaini.
Yes.
Sifa za jangwa. Sifa ya kwanza nimesema ni hewa nzito. Lakini jangwani hakuna maji.
Ndio.
Kuna sehemu chache tu za oasis ndio unaweza kukuta maji kidogo. Jangwa halina maji. Jangwani ni mchanga. Jangwani kuna upepo mkali
Ndio.
unavuma, vumbi kali linatimka.
Yes.
Unaweza usimuone mtu wa mbele yako upepo unapoanza kuvuma. Haleluya.
Amina.
Lakini jangwani wakati wa mchana ni joto kali.
Ndio mama.
Joto kali mchana. Alafu usiku jangwani kuna baridi. Ndio maana Mungu akawaongoza wana wa Israeli, mchana akawawekea wingu,
Yes.
usiku akaweka nguzo ya moto
Ndio.
ili wapate joto, ili wasikie ile baridi. Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes. Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Tukisema mtu huyu anapitia jangwani, anapita kwenye ukame, maana yake nini? Anapita kwenye mahangaiko, anapita kwenye huzuni, anapita kwenye kilio, anapita kwenye kukata tamaa, anapita kwenye misukosuko, haoni mpenyo. Huyo mtu yuko jangwani. Haleluya.
Amina.
Ukame ukikumba nchi ni janga.
Yes.
Mahindi ufa, mpunga ufa, maharage ufa, viazi ufa, baa la njaa hutokea. Lakini kuna wakati mwingine wanadamu hawa tulionao leo, mimi na wewe, wanaweza kukupeleka jangwani.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwanadamu anayependa kuishi jangwani.
Kweli.
Hakuna mwanadamu anayechagua maisha ya jangwani, maisha ya ukame. Hakuna maji, kuna joto kali, upepo mkali, hakuna mimea, hayupo. Kila wakati mwingine watu hupelekea watu Kuwatia kwenye majangwa.
Ndio.
Naomba nisomee kitabu cha Daniel sura yake ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Daniel sura ya 6 na mstari wake ule wa kwanza. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Amen. Asante. Tunaona mfalme Dario alichagua watu wakubwa watakaomsaidia hata kazi ya ufalme, lakini miongoni mwa watu waliochaguliwa akachaguliwa na Daniel.
Ndio.
Daniel akaonekana, jambo la kwanza, ana roho bora. Daniel akaonekana ni mtu mwaminifu.
Yes.
Watu wakachukia, mawaziri wakakasirika. Huyu mtu kwanza hana madoadoa, yani hajachafuka.
Ndio.
Danieli ni mwaminifu. Danieli amepata kibali kwa mfalme Dario.
Ndio.
Tutafute njia gani, namna gani tumuweke Danieli kwenye jangwa? Wakasema hatuwezi kupata sababu yoyote isipokuwa chanzo kianze kwa Mungu wake.
Ndio.
Maana ukimgusa Mungu wake Danieli hatakubali. Ili tumpate, tumpeleke jangwani, tumnyang'anye nafasi, mfalme asimtambue, mfalme asimjue, tutafute sababu kwa Mungu wake.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wakakaa, wakapanga mkakati. Mfalme, piga mbiu, sema watu wote wakisikia hiyo mbiu imepigwa, watu wasujudu, watu waabudu. Hapo tutampata Danieli kumpeleka jangwani. Haleluya.
Yes, amina.
Mbiu ikapigwa, watu wakaanguka, watu wakasujudu. Danieli na vijana wengine wawili wakakataa. Akasema, japo nimechaguliwa kwenye kundi la kuongoza ufalme wa Dario, ni jambo jema sana, lakini kwa habari ya Mungu wangu haitawezekana.
Ndio.
Sitakubali kusujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza. Ni kiongozi wangu, ni sawa, amenipa cheo, ni sawa, ameona ninafaa, ni sawa, lakini kwa habari ya Mungu wangu sitasujudia Mungu mwingine.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wakasema, tumempata Daniel, tunampeleka jangwani, lazima akose maji, upepo mkali umpige, joto kali muunguze, hapa tumemmaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mayasa kata makorisa katabaka yana kata.
Yes.
Watu wanapopanga kukupeleka jangwani, kukufutia hatima yako, Simama na Mungu aliye hai.
Kristo aliye hai.
Simama na Mungu aliye hai.
Yes, mama.
Ni kama njia haionekani, ni kama kuna giza mbele yako, ni kama umeachwa peke yako.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Nataka nikuambie hapo hapo kwenye jangwa, muujiza uko hapo hapo.
Hapo. Yes, mama.
Usigeuke nyuma, usigeuke mbele.
Ndio. Yes.
Kaza kumpenda Bwana, kaza kumpenda Bwana, kaza kumpenda Bwana.
Kristo aliye hai. Ndio mama. Yes, mama. Ndio.
Wachoraji wakachora mchoro, wakasema kimeumana, amekataa amri ya mfalme na mfalme amekasirika.
Hey. Ndio. Ndio.
Wakaitwa. Unajua pepo ni watu wa ajabu sana. Yaani huwaga anakuita, anataka mnegotiate kuhusu Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Je, Daniel, ni kwa makusudi mliposikia vitu hivi vinafanyika hamkusujudu? Sasa basi, mtakaposikia filimbi, ngoma zinapigwa, muanguke, mumuabudu Mungu wa mfalme.
Ndio.
Wakasema kwa hilo tuko tayari. Kama ni kwenye moto tuko tayari, kama ni kuuliwa tuko tayari.
Ndio.
Hatutamwabudu Mungu tusiyemjua.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes.
Wale watu walioanza kuchora mchoro wakatengeneza ule moto, moto ukawaka, moto ukazidishwa mara 7.
Ndio. Yes. Hey.
Watu wakatupwa kwenye moto, moto unawaka, wakaingia ndani ya ule moto, wakatupwa jangwani, mahali pasipo na hewa, mahali kwenye joto kali, wakadumbukizwa hapo.
Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Wakasema tuone wakichemka, tuone wakiungua. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi.
Kristo aliye hai.
Katika moto unaopita, mwali wa moto hautakuunguza wewe.
Ndio. Amina. Yes.
Asaramakatea.
Ndio mama.
Kaza kumpenda Bwana hapo hapo kwenye moto, Bwana atakutokea.
Ndio. Hapo. Yupo.
Nasema atakutokea, nasema atakutokea.
Yesu aliye hai. Yupo.
Wale makamanda waliochukua miili ya Daniel wakirusha kwenye moto pale, wakasema tumewamaliza tayari, tumeondoa kumbukumbu lao tayari, hawatakuwepo tayari.
Ndio. Tayari.
Lakini wakaenda kuangalia nini kinaendelea kwenye tanuru la moto.
Hapo.
Walipofika wakachanganyikiwa, wakaona jangwa inatoa maji, wakaona jangwa inatoa maji, watu wanatembea ndani ya moto, watu wanazunguka ndani ya moto, wala nguo zao hazikuungua.
Ndio. Hey. Ndio mama. Yes. Ndio. Hey. Ndio mama. Ndio.
Wakasema lakini tunaona jambo la tofauti.
Ndio.
Tulitupa watu watatu jangwani, lakini tunaona wako watu wanne jangwani, na huyu mtu wa nne hatumuelewi elewi, huyu mtu wa nne hatumuelewi kabisa, ni mfano wa mwana wa miungu.
Ndio mama. Hey. Ndio. Upo. Hey.
Nataka nikwambie mahali ulipo, hauko peke yako, hauko peke yako.
Yes mama. Ndio mama. Ndio, ndio.
Umetupwa kwenye magonjwa, umetupwa kwenye madeni, umetupwa kwenye shida mbalimbali.
Yesu. Ndio mama. Kote.
Hilo ni jangwa.
Ndio.
Hauko peke yako, hauko peke yako.
Hey. Yes mama.
Kuna mtu wa nne, kuna mtu wa nne.
Yupo. Yupo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Dunia ya leo ni dunia ya kutengenezea watu majanga, majangwa.
Ndio.
Tena walokole ndio mafundi.
Hey.
Oh Yesu tuhurumie, Yesu turehemu.
Ndio. Saidie Bwana.
Walokole ndio mafundi wa kutengenezea watu majangwa. Mtu akiwa jangwani, akiwa anaungua, akiwa anahangaika, yeye anafanya sherehe.
Ndio. Hey.
Nataka nikuambie kwamba jangwa lolote ambalo umemtengenezea mwenzako, jangwa litakurudia, jangwa litakurudia, jangwa litakugeukia.
Yes. Ndio. Linarudi. Linarudi.
Acha kwa jina la Yesu.
Yes. Kristo aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Haikutosha, wakawapeleka Danieli Wakawatupa kwenye tundu la simba. Simba anapenda nyama, kila mtu anajua. Walivyotupwa tu, simba wakarudi nyuma. Simba wakaogopa, wakasema hapana, mbona hawa DNA yao inasoma kwamba nao ni simba, tutakulaje simba mwenzetu? Wakaachwa salama. Nataka nikuambie, kuna mahali shetani amekuweka akidhani amekumaliza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nakwambia wewe uko salama. Nakwambia uko salama.
Amina. Amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, glory.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 21 na mstari wake kuanzia ule wa 14. Mwanzo sura 21 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji akampa Hajiri. Akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akikabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwambie kijana, ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akafumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kumbuka Hajiri alikuwa ni mjakazi wa Sara.
Ndio.
Hajiri akazaa mwana nje ya Sara. Siku moja wakati Sara naye amepata mtoto, kukawa na sherehe ya kumwachisha Isaka ziwa, ya kunyonya kwa neno lingine. Wakati wa sherehe ile, Biblia haionyeshi kwa wazi kwamba kulikuwa na kitu kinatokea. Akisema yule kijana wa Hajiri akaonyesha dhihaka katikati ya sherehe.
Ndio.
Sara akachukia, akasema umtoe huyu mtoto wa Misri, maana mwanangu hatarithi na mtoto wa mjakazi.
Ndio.
Kwa sababu mwenyewe Biblia inasema kwamba lile jambo likawa baya sana machoni pa Ibrahim. Ndio mstari wa 14, Ibrahimu anaondoka mapema asubuhi, anatii sauti ya mke wake, anampeleka mtoto wa Hajiri kusikojulikana. Akachukua mkate, akachukua kiriba, akaenda. Biblia inasema kwamba wakapotea katika jangwa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kumbuka Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Kumbuka Ibrahimu alikuwa mtu mkubwa, baba wa imani tunamuita.
Ndio. Ndio.
Akamtoa mtoto na mkate na kiriba cha maji katikati ya utajiri wote, katikati ya mifugo yote, katikati ya dhahabu zote, akamtoa na kiriba cha maji na mkate.
Ndio.
Wakati wamefika jangwani, maji yakaisha, mkate ukaisha.
Ndio.
Kumbuka jangwani hakuna soko, hakuna supermarket, hakuna majirani, hakuna watu.
Ndio.
Maji yameisha, mkate umeisha. Inasema kwamba Hajiri akaenda mbali kidogo ili asimuone mtoto anavyokata roho.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Amina.
Akasema tumekuja jangwani, tuna kiriba cha maji, tuna mkate vimeisha, tunaelekea wapi? Ili nisimuone mtoto akifa, ngoja nikae mbali. Lakini wakati anasogea ukaa mbali, kulikuwa kuna kijiti.
Ndiyo.
Biblia inasema penye kile kijiti ndipo akamlaza mtoto.
Yes.
Akakaa kwa mbali aone yanayotokea. Akageuka kulia, akageuka kushoto, akaona ni jangwa.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mtoto akalia, sauti ikaisha. Mungu akazungumza.
Yes.
Mwambie mwenzako, Mungu husema jangwani.
Mungu husema jangwani.
Haleluya.
Amina.
Mtoto alipokuwa analia, sauti ikafika juu. Akasema, Sara, Hajiri, nenda kamuinue mtoto.
Yes.
Yule mama moyoni anasema, hivi anayeongea na mimi ni pepo au ni Mungu? Haoni hali ya jangwa, haoni upepo, haoni ili joto.
Ndiyo.
Nikamchukue nimpeleke wapi? Niko kwenye jangwa, hakuna watu hapa. Lakini Hajiri akatii sauti aliyosikia ya malaika kutoka mbinguni.
Ndiyo.
Akamsogelea mtoto, akamchukua mtoto. Biblia inasema ndipo macho yake yakafumbuliwa, akaona kisima cha maji.
Ndiyo. Yes.
Jikabasakatamakoribaka. Kumbe mahali alipomlaza mtoto, kama kuna mti jangwani, maana yake kulikuwa kuna maji mahali hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tatizo likatokea, macho yamefumbwa, akaona mauti, akaona msiba, akawaza moyoni, hapa ni jangwa, sina jirani, nitalia na nani?
Ndiyo.
Nani atanifariji? Nitafanyaje? Mwanangu anakufa. Mungu akasikia sauti ya kijana.
Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu alisikia sauti ya kilio cha kijana.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, nenda kamuinue. Haleluya.
Yes, amina.
Alipoangalia anaona kisima, akachukua maji akajaza kwenye kiriba, wakanywa maji jangwani.
Ndiyo.
Ukiwa na Yesu, hata ukipita kwenye jangwa, katikati ya miamba, katikati ya shida, katikati ya kilio, nasema kuna mahali kuna maji.
Ndiyo. Yes. Hapo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Tatizo lako hujafumbuliwa macho. Ibada ya leo itakufumbua macho katikati ya changamoto hiyo hiyo, mahali hapo hapo ulipo, jibu liko hapo hapo, wala halipo mbali na wewe.
Leo kwa jina la Yesu. Yes. Hapo. Yes, mama.
Tatizo hauoni leo, kwa jina la Yesu macho yako yanafumbuliwa, macho yanafumbuliwa, macho yanafumbuliwa, macho yanafumbuliwa, macho yanafumbuliwa, macho yanafumbuliwa katikati ya jangwa, macho yanafumbuliwa, macho yanafumbuliwa katikati ya jangwa.
Leo leo. Kwa jina la Yesu. Yanafunguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yanafunguliwa. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Yes, mama. Yanafunguliwa. Jina la Yesu.
Kuna kisima cha maji, kuna kisima cha maji hapo hapo katikati ya magonjwa kuna uponyaji wako, kuna uponyaji wako katikati ya madeni bado kuna fursa, bado kuna fursa
Inatokea. Inatokea. Sasa hivi. Yes, mama. Ndio, ndio. Hapo hapo. Yes, mama. Jina la Yesu. Kwa jina la
Ndio.
hapo hapo
Yesu.
Ndio.
Hapo.
kwenye kilio hapo.
Hapo hapo.
Ndio.
Hauna kazi sawa,
Yes, mama.
Kwa jina la Yesu.
hauna kazi sawa,
Ndio, mama.
Kwa jina la Yesu.
hauna mtaji sawa,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
umedhalilishwa ni Hapo hapo.
Kwa jina la Yesu. Hapo hapo.
Waliokudharau.
Hapo hapo.
Waliokudharau.
Hapo Hapo hapo.
hapo hapo. Watakupigia saluti.
Amina. Yes.
Mpe Yesu makofi.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, mama.
Mpe Yesu makofi zaidi.
Amina.
Mpe Yesu makofi zaidi.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Mpe Yesu makofi zaidi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Tatizo katikati ya jangwa, wengi wamefungwa macho.
Ndio.
Katikati ya jangwa bado kuna malaika.
Yes.
Tatizo wewe mstaarabu sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema akalia. Walokole tunatakiwa tunalia kwa Bwana, tunalia sirini, tunalia wazi, tunalia na kilio kinaenda juu.
Ndio. Ndio. Yes.
Majibu yanatoka juu.
Ndio.
Acha kuangalia watu.
Yes.
Acha kuangalia watu.
Ndio, mama.
Hawatakusaidia.
Ndio.
Unapita jangwani, usiwaangalie watu.
Yes. Ndio, mama.
Ukipita jangwani, sikia sauti ya Bwana.
Hey. Ndio.
Ukipita jangwani, muangalie Bwana.
Yes. Ndio.
Ukipita jangwani, muangalie Bwana.
Ndio, mama. Yes.
Mlilie Bwana.
Yes.
Biblia haisemi kwamba alisikia vigelegele, alisikia nderemo. Mungu alisikia kilio cha kijana.
Yes. Amina.
Akasema mfuate huko aliko. Kumbuka mama kampeleka mtoto, anasema basi nisione hata anavyokata roho. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaambiwa ufuate huko aliko, nenda kamuinue, hata kufa huyo ataishi.
Ndio.
Hajiri akaondoka kwa moyo wa unyenyekevu kabisa.
Yes.
Akatii ile sauti. Mazingira yanakataa, hali inaonyesha hapana, hili mbona haliwezekani, mbona hakuna mlango kutokea.
Ndio.
Mbingu inakuambia ondoka, umfuate huko aliko.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Tatizo letu ni ujuaji mwingi. Bwana akisema atafanya njia pasipo na njia, haitaki hiyo njia uitafute wewe.
Ndio. Ndio, mama.
Bwana anajua hiyo njia itatokea wapi, anajua.
Yeye. Ndio.
Lakini jangwani huwa kunatoa maji.
Yes.
Nikashangaa sana.
Hey.
Akasema kijana alipoinuka, kijana alipopata uhai, akatengeneza upinde.
Hey. Ndio.
Arisakata makoye bakata.
Yes.
Kumbe jangwani waweza winda.
Hey.
Yerebeta yanasakata.
Tayari.
Akatengeneza upinde.
Ndio.
Akaanza kuwinda.
Hey.
Akiona wale wanyama jangwani anawaua na upinde wake.
Ndio.
Akipita watu anauza nyama.
Yes.
Anachoma nyama jangwani.
Ndio.
Jangwani kuna nyama choma.
Hey.
Jangwani kuna starehe.
Zipo.
Ukiwa na Yesu kuna starehe.
Ndio, mama.
Kijana akajifunza.
Hey.
Nasema kwamba akaanza kutengeneza upinde.
Ndio.
Jiraba kaseketa na rabakatayaba.
Yes.
Jangwani ukiwa na Yesu bado kuna fursa.
Ipo. Yes.
Akauza nyama, akauzia wanaopita nyama. Akaona, akasikia amani. Mungu amesema nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Kubwa.
Sasa akili za kawaida, tupo jangwani, tumefukuzwa, na kuwaje taifa kubwa?
Hapo. Yes.
Na kuwaje? Naishi kwenye madeni, naishi kwenye umasikini, naishi kwenye taabu, chumba nimepanga, kodi ya nyumba sina, lakini Bwana anasema nitajenga nyumba yangu.
Ndio. Yes.
Nitajenga jengaje? Hiyo si kazi yako.
Ndio mama.
Jinsi Mungu alivyo juu sana.
Yes.
Njia zake sio njia zako.
Ndio.
Kweli tii neno la Bwana.
Yes,
Acha ujuaji.
Ndio.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina. Yes.
Anaambiwa huyu kijana huyu nitamfanya. Yaani Mungu anatufanya, hatuwezi bila yeye.
Yes.
Yeye hututengeneza.
Ndio mama.
Hutubadilishia maisha.
Yes.
Ukisema wangapi wanatarajia mwaka kesho wewe mabilionea hapa, utaona kila mtu anageuka nyuma, anaangalia kainua mkono. Ndio mimi bilionea, ndio mimi. Nakaa kibanda cha uani, akasinyoshi mkono. Inawezekana.
Yes. Ndio.
Inawezekana kutoka kwenye ufukara kuwa bilionea kwa Bwana inawezekana.
Yes. Ndio mama. Ndio. Yes, amina.
Usijiulize ulize. Kwetu sisi hata mtu mmoja, hata hakuna hata mwenye baskeli, hata mwenye bajaji. Sisi ni ukoo ulioshindwa, sisi ni ukoo ulioachwa. Acha hizo wewe.
Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mungu anapoongea, mtu wa Mungu, lazima ushike kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe sana.
Yes, Lord.
Hajiri akawa mtii kwa Bwana. Na kuombea mchana wa leo ili upokee muujiza wako, kuwa mtiifu kwa Bwana.
Yes. Amina. Yes.
Kuwa mtii kwa Bwana. Sikia maneno ya Mungu anayoyapitisha kwa watumishi wake, yadake hayo, yachukue hayo, yatendee kazi, utatokea ng'ambo ya pili.
Yes, amina mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe mjuaji kwenye nyumba ya Bwana. Nimesema asubuhi, usiwe senior.
Ndio.
Bwana asifiwe. Hivi Hajiri angeweza kusema kwamba kwanza mimi nimefukuzwa mapema alfajiri, nikatoka, nikafukuzwa, kwani hawakujua kama mimi nitakufa jangwani?
Amina.
Acha tufe. Wangekufa. Lakini Hajiri akanyenyekea kwa Bwana. Akasema ninaondoka. Mazingira yanakataa, lakini moyoni nakubali, ninaondoka. Namchukua kijana.
Yes.
Macho yakafumbuliwa, akaona kisima.
Ndio mama.
Watu wengi wamefumbwa macho jangwani kwa kuwa na kiburi cha uzima.
Ndio. Yes.
Ataniambia nini? Huo ni msemo mbaya sana wa kishetani. Kwani yeye nani?
Ndio.
Ataniambia nini? Hanibabaishi. Pole. Pole sana. Pole sana.
Yes.
Sisi ndio wenyewe halisia na mlima wa moto. Alikuambia nani?
Ndio.
Mlima wa moto ni kanisa la Bwana.
Kristo aliye hai. Yes.
Umekuwepo miaka 7, atukuzwe Bwana.
Kristo aliye hai.
Miaka 3, ainuliwe Kristo.
Kristo aliye hai.
Miaka 17, ainuliwe Kristo.
Ndio mama.
Ndicho kufanya tathmini ndogo kwenye maisha ya wokovu. Watu wanaojiita masinia hawapokeagi miujiza.
Yes. Ndio.
Hawapokei. Kila kitu anajua, kila kitu anafahamu, anaongea historia. Acha historia hizo.
Yes, mama.
Tunamtaka Kristo, tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Kristo aliye hai.
Acha historia.
Yeye. Ndio. Yes.
Sema senior, wewe senior. Vitu vingine vinachekesha, eh? Unaweza ukacheka chumbani peke yako. Unacheka, unaangalia hii seniority iko wapi? Au una uvumilivu? Mdomo wako mpana, unaongea ongea ovyo. Unajua nikwambie siri, maneno ukiongea mahali kuna ndege wa kipepo huchukua maneno akayahamisha mahali. Nitakusomea andiko next week.
Yes.
Kuna ndege wakishausikiliza huyapeleka kwa watu. Unashangaa wewe unaishi jangwani. Watu wanaingia, wanapokea miujiza, watu wanafunguliwa, watu wanamuona Bwana. Uko pale pale jangwani. Sini ya wewe. Mimi Sio senior. Aka.
Ndio.
Mimi ni junior.
Yes.
Majunia. Kuna junior mwingine huku. Majunia kwa junior mwingine huku, niko huku mwenzako. Aka. Bwana asifiwe.
Amina.
Hajiri angemkasirikia Bwana, akasema Bwana, kwa nini umeruhusu mimi nikaondoka kwenye utajiri, kwenye hali nzuri, kwenye mafuta, kwenye dhahabu, umeruhusu nimeondoka, kwa nini ukaruhusu niende jangwani?
Ndio.
Hajiri hakuwa na maswali.
Yes.
Akasema nimepelekwa jangwani, sawa. Haleluya.
Amina mama.
Jamani, mtoto anauma. We ambaye hujazaa, nikupe taarifa, mtoto anauma.
Ndiyo mama.
Amekaa aone jinsi gani mtoto wake anakufa. Aone jinsi gani mtoto anatokwa na uhai. Lakini katikati ya mauti hiyo Bwana akaingilia kati.
Yesu Kristo.
Na kuombea mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Leo leo.
Katikati ya hilo jangwa, Bwana akutendee muujiza wa kudumu.
Ndiyo mama. Amina.
Natamka miujiza, miujiza.
Yes, napokea.
Natamka miujiza, miujiza. Kwa jina la Yesu.
Napokea. Jina la Yesu.
Pokea muujiza wako.
Pokea kwa jina la Yesu.
Majangwa hutofautiana.
Ndiyo.
Mwingine ana shida shilingi 5,000, 10,000, analia, anafunga, anaomba, Yesu, naomba 10,000. Wewe 10,000 unaweka tu vocha. Unaongea na marafiki zako tu. Bwana asifiwe. Twende kanisani. Bwana asifiwe. 10,000. Mwenzio 10,000 anasema, Mungu, nikipata 10,000 ya kununua kilo ya mchele leo na maharage nusu, nitashukuru. Kwa hiyo majangwa na majanga hutofautiana.
Ndiyo mama.
Kiwango kile kile unachomtii Bwana ndio kiwango cha miujiza yako.
Yes mama. Ndiyo.
Kiwango kile kile cha ujuaji wako Bwana anakuacha.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwa msomi Samson. Samson alikuwa na nguvu tangia tumboni mwa mama yake, alikuwa mnadhiri wa Bwana. Yaani mimba kacha, upako kwa. Akazaliwa Samson, akatikisa taifa. Lakini akadhani zile nguvu ni nguvu zake. Akapelekwa jangwani na Delila.
Yes.
Akafikiri bado ana nguvu. Kufumba na kufumbua, Samson kawa mtu wa kawaida. Kwa nini? Hakuona kisima jangwani. Hakufumbuliwa macho jangwani.
Ndiyo mama.
Mimi nikuonye mchana wa leo.
Yes.
Ukiwa jangwani, usilaumu watu.
Yes. Amina.
Usinung'unikie watu. Ukiwa jangwani, piga magoti chumbani, lia kwa Bwana.
Ndiyo mama.
Mbona anasikia maombi?
Yes.
Mbona anasikia kilio?
Ndiyo.
Huyu kijana mdogo alilia, mbingu ikasikia, malaika wakatumwa wakatoa msaada.
Ndiyo.
Usilaumu watu. Ukiwa jangwani. Akaimba yule mwimbaji akasema, nitoe jangwani Bwana. Nitoe jangwani Bwana. Bwana ndiye huwatoa watu jangwani.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na sifa, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kutoka katika nchi ya Misri? Neno hilo sio tulikuambia huko Misri tukisema tuwache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Musa akamwambia watu, msiogope, siamini tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Biblia inasema hawa wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, wakamnung'unikia Mungu, wakatoka kwa Mungu wakamnung'unikia Musa. Uone shingo ngumu hizo. Yaani wanamnung'unikia Mungu wao aliyewaumba. Mungu, hii ndio nini? Ungetuacha tu Misri, tufe Misri, tukule, tupige kwa Misri, umetuleta jangwani, tufie jangwani. Musa, hii ndio nini? Musa, Mungu wako yuko wapi? Musa, hatukuelewi. Musa, tuna kiu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Manunguniko huwa miujiza. Ukiwa jangwani, mwite Bwana. Anasema Musa akamlilia Bwana.
Yes.
Alipomlilia Bwana, Bwana akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba. Kila atakayeumwa aende kwenye nyoka ya shaba atapata uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Jangwani sio mahali pa kunung'unika.
Yes.
Jangwani sio mahali pa kukata tamaa. Jangwani sio mahali pa kunyosha watu vidole.
Ndiyo.
Jangwani ni mahali pa kumlilia Bwana.
Kristo aliye hai.
Katikati hilo jangwa kuna kisima, kuna uwindaji, kuna nyama. Akasema chini pale, yule kijana akakua, mama yake akamtafutia mke, akaoa Misri.
Ndiyo.
Kumbe jangwani pia watu huoa, watu huolewa.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jangwani ukiwa na Yesu, kuna mambo yatatokea na wewe utashangaa. Usema, hivi hili limewezekana? Nataka nikwambie mchana wa leo, katika hayo unayopitia yote hayo, bado Mungu anaweza. Haleluya.
Yes, amina.
Bado Mungu ana nguvu.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Soma kitabu cha Samueli wa kwanza kwa wakati wako. Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 44. Inasema ya kwamba Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na ufumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Misri, ili kwamba dunia nzima waijue kuwa yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana.
Yes.
Mfilisti alitokea akawapitisha wana wa Israeli kwenye jangwa siku 40 jangwani.
Ndiyo.
Anatukana Mungu, anatukana Israeli, anatukana Mungu, anatukana Israeli. Watu wote msituni, wanajeshi wote msituni, wenye manyota nyota wote msituni.
Ndiyo.
Nchi imekaa kimya. Akitokea Goliati, watu kimya.
Ndiyo. Yes.
Goliati alitisha kwa umbo lake tu, hakuwa na Mungu wa kweli.
Ndiyo mama. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua nikwambie kitu? Wewe unamwogopa shetani na shetani anakuogopa sana. Lakini wewe hujui sasa, hujui.
Ndiyo mama.
Yaani wewe shetani, shetani. Lakini anasema fulani huyu hapa, fulani huyu hapa. Yaani mnaogopana.
Ndiyo.
Changamka, usimuogope shetani.
Yes mama.
Ndio.
Goliati likatoka, jitu la miraba minne, mwenye futi 9, mtu wa vita, aliyezoea vita, alizaliwa kwenye vita, ananyonya maziwa ya mama yake vitani, damu yake inasoma vita, damu yake inasoma hatari.
Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Akachomoza, anatukana Mungu wa majeshi. Alafu anaenda anakaa kambini, anasema, je, kuna atakayejitokeza hapa katikati ya matusi haya? Huyo Mungu wao yuko wapi? Siku ya kwanza akaona kimya. Siku ya pili akatokea, akatukana Mungu, akatukana majeshi zaidi, akatukana watu. Akaangalia, nani huyo atakayetokea hapa? Mimi mwamba niko hapa, mtu wa vita.
Hey.
Hakuna aliyetokea. Nchi kimya. Sauli anahaha.
Ndio.
Biblia inasema kwamba kijana mmoja mdogo mzuri,
Yes.
jina lake ni Daudi,
Ndio.
akatokezea. Sauli akasema, huwezi kwenda peku peku hivi, huwezi kwenda namna hii, lazima tukufundishe mbinu za vita, silaha za vita.
Ehe.
Akasikiliza tu.
Ndio mama.
Vaa viatu, vaa mkuki, vaa hivi, akavaa. Ndani kukasema, hapana, silaha za vita vyetu. Oh, shakabaka tabaka yabaka, si katika damu na nyama.
Yes. Ndio. Ndio mama.
Daudi, unawatoa watu jangwani, vua mavazi ya kibinadamu na kuvalisha uweza kutoka juu, ili watu wa dunia nzima wajue yuko Mungu anayetawala.
Ndio. Yesu. Hey. Kristo aliye hai.
Kuwa makini na sauti ya Mungu.
Yes.
Mungu anapoongea kuwa makini. Unaweza kuona kama ni upuuzi, kama haiwezekani. Mungu akisema kuwa makini.
Yes.
Daudi akatokea.
Ndio.
Goliath aliyomwona Daudi akasema, akavua kofia yake akaitupa pembeni, akaona kijana mdogo tu, hana lolote, hana bunduki, hana kitu gani, yuko peku peku, miguu ina machacha, ni kama mwanae tu.
Ndio.
Akasema, unanijia mimi kwa fumo na upanga. Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi, nitakuchakaza leo.
Yes.
Daudi, nitakushikisha adabu. Mimi ndiyo Goliath, mtu wa vita, naeleweka hivyo, hakuna wa kunichezea.
Ndio.
Nimewaweka jangwani siku 40, hakuna aliyetokea. Sauli hayupo, wasaidizi hawapo. Wewe ni nani Daudi mchunga kondoo? Akasema Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
Yes.
Na vita hii sio yangu mi Daudi, hii vita ni ya Bwana.
Ndio. Kristo.
Mchana wa leo nakushauri, vita yako iuze kwa Bwana.
Leo. Yes, mama.
Acha kupambana wewe, hautaweza hiyo vita.
Amina.
Vita yako iuze kwa Bwana.
Ndio. Yes.
Maraba seketa makayanda kasakata yaraba kataraba kesakayaba.
Tayari. Tayari. Yes.
Daudi akatokea, akaanza kutafuta mawe yake, akatafuta kombeo zake.
Ndio.
Wakamwangalia, huyu anaanza michezo ya kitoto. Yaani eti yuko na mawe, yuko na kombeo, hivi anajielewa huyu? Anaanza usanii.
Ndio.
Hivi anamjua Goliathi huyu? Yaani unamfanyia Goliathi usanii, mtu wa vita. Daudi hakuwa na maneno mengi. Akasema, leo hii Goliathi, uliyemtukana Mungu wa Israeli, uliyewatukana watu wa Mungu, ukaweka watu wa Mungu jangwani siku 40, kichwa chako ndege wa angani watakula.
Leo. Ndio. Yes. Yes. Leo, leo.
Lete huo uwiano kati ya Daudi na Goliathi, maneno anaongea Daudi. Ukiyatafakari hivi ni kama njozi za mchana. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akasema jamani, mimi msinione hapa, nimeua dubu mimi, nimeua simba. Unaongea mambo ya dubu hapa? Sema dubu alikuwa ni mnyama yuko chini tu, nikamtungua nikamuua. Simba nilimuua. Goliati ni mrefu, hii ni fursa hii. Namtungulia kule kule juu, hii ni fursa hii.
Ndio.
Kama simba alikuwa anatembea hapa hapa na hapa, nikamuua, nikaua na dubu. Goliati mtu mrefu huyu, ninamtungua kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yesu aliye hai.
Acha kujifanya mdogo mbele ya shetani wewe.
Ndio mama.
Wewe ni jitu la miraba minne.
Jitu.
Hayo magonjwa, hayo madeni, hizo taabu, hizo shida ni fursa za kumuona Mungu anayepigania watu.
Hey. Yote. Yesu. Yote. Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Hayo unayopitia ni fursa ili Mungu aabudiwe, ili Mungu atukuzwe.
Ndio. Yes.
Lazima upitie hayo, halafu ndipo useme hakika sijaona Mungu kama huyu.
Hey. Yes.
Sijaona Mungu kama huyu, anayetoa ushindi kama huu, anayepigania watu kama huyu, anayetoa watu jangwani.
Amina. Ndio mama. Yes. Yeye.
Mungu anatafuta mtu ambaye ameambiwa na daktari damu yake imeathirika, hawezi pona tena, na dunia inaitikia ndio.
Ndio.
Hakuna dawa ya HIV, hakuna chanjo ya HIV. Dunia inasema ndio.
Ndio.
Ni ugonjwa mkubwa, ni mgonjwa wa kutisha, dunia inapiga makofi ndio. Halafu umepima damu yako imeathirika, na wewe unasema ndio. Mshamba wa kiroho.
Ndio mama.
Dunia ijaposema ndio, kwa Mungu ni ndio.
Yes.
Kana ndio hiyo hiyo mpaka kitu kitokee.
Yes.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Umepimwa, unaambiwa damu yako ina saratani, sawa. Dunia inasema hakuna dawa ya saratani, sema sawa. Na wewe unasema sawa. Hapana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Kwao. Yote. Yes.
Nataka nikuambie hilo jangwa unalopitia, katikati ya jangwa naona kisima cha maji kinabubujika maji.
Yes. Kipo tayari. Tayari.
Tatizo ni macho.
Hey.
Inuka kwa miguu yako.
Yes.
Maya sakata marakata bakasekata
Tayari, tayari. Ndio.
merabakata yanasekata
Yes.
jerebe sakata makata. Daudi akasema ule mstari wa 31, asizimie moyo mtu yoyote.
Yes. Ndio.
Asizimie moyo mtu yoyote.
Yes.
Huyu Mfilisti mnayemwona hamtamuona tena.
Ndio.
Yale mambo mabaya yaliyokufisha, yaliyokuuliza, yaliyokunyanyasa, nakwambia hautayaona tena.
Ndio mama. Yes. Leo leo.
Kuna wakati unaona mawingu, unasema mvua inanyesha. Ghafla unaona mawingu yametawanyika, jua linawaka. Mbona ni kama mvua ilikuwa inaanza kunyesha, imekuwaje?
Yes.
Unashangaa, unaona mvua inanyesha kidogo. Unapoka, mbona huku kuna jua? Imekuwaje? Mbona hapa kwa kuna mawingu hapa? Mbona haikunyesha?
Yes.
Ni wakati una vyeti vizuri sana, lakini kazi haupati.
Yes.
Ni wakati umeahidiwa mtaji na mtu unayemwamini, unaona mawingu ni kama mvua inanyesha, ghafla mtu anakugeuka. Ni wakati una mimba ya kwanza unashangilia, haleluya, naona mawingu, naona mtoto.
Mimba inatoka.
Ndiyo mama.
Mawingu pasipo na mvua. Ni wakati una haki zako mahakamani, unadhulumiwa mchana kweupe, hauoni mtu. Mtu anakuambia mimi nitasimama badala yako, nitakutetea. Una vigezo vyote, una ushahidi wote, unaona mawingu. Ghafla anakuambia hapana, kesi hii ni kubwa, wala sitaweza. Jua linawaka tena,
Ndiyo mama. Yes.
upo jangwani. Ni wakati umegharimia mradi mkubwa kwa hela nyingi, mawingu yako, unasema mradi huu ukimachua nitakuwa bilionea.
Yes.
Mradi unatawanyika, uko jangwani.
Ndiyo mama.
Ni wakati umechumbiwa na mtu, anakuambia nakupenda sana, bila wewe silali wala sili wala sinywi. Kila ukiamka kama message churi, ghafla jua linawaka, unapiga simu haipokelewi tena, mtumiaji wa simu nayempigia hapatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Jangwa linaingia.
Ndiyo mama.
Ni wakati ambapo mume wako amefariki, mmechuma naye mali zote, mna vitu vizuri, vitu vingi, unasema mawingu haya hapa, hata mwenzangu ametangulia mbele ya haki, lakini kuna kitu ameacha mkononi. Wanaibuka watesi, mashemeji wanaingia, alikuwa ndugu yetu, wewe uliolewa tu hapa,
Ndiyo.
huna haki. Mawingu yametawanyika, jua linawaka. Hilo ni jangwa.
Ndiyo mama.
Ni wakati umezaa mtoto wa pekee
Yes.
na umemsomesha na unampenda, ghafla amegeuka, hakuheshimu tena, hapendi wazazi tena, hakutii tena. Ulilipa ada kwa taabu, uliona mawingu. Akimaliza chuo atakuwa msaada. Ghafla jua linawaka, akimaliza chuo amekuwa mzigo. Hilo ni jangwa.
Yes.
Ni wakati ambao unamtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, kwa uweza wako wote, unatoa muda wako, unafunga, unaomba, unawaombea watu wasiojua unawaombea. Unaona mawingu, ghafla uliowaombea wameshika visu. Hilo ni jangwa.
Ndiyo mama.
Ni wakati ambapo maisha yako umeyatoa kwa Bwana 100%.
Yes.
Sasa Bwana, na fedha hii nafungua biashara. Unaona mawingu kama mvua itakunyesha. Unashangaa biashara inakwenda, unasema haleluya, mvua inanyesha. Ghafla biashara inakufa kabisa, jua limewaka, mawingu yametawanyika. Hilo ni jangwa. Sijui unapitia jangwa gani mchana wa leo, lakini Bwana anajua.
Ndiyo mama. Yesu.
Bwana anakujua.
Yeah.
Anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Wewe unafahamika na Bwana. Inua mikono yako juu,
Yes. Yes, hallelujah.
funga macho yako,
Ndiyo Bwana.
tafakari. Jangwa gani inakuliza wewe?
Yes.
Uliona mawingu ukasherekea, tena ukaungana na watu wa dunia ukasema dalili ya mvua ni mawingu. Lakini ghafla tu mawingu yalitawanyika, jua likaanza kuwaka, umeanza kulia, moyo unakuuma, haujui ufanyeje.
Yes.
Liko jibu siku ya leo. Wakati umeinua mikono yako juu, umefunga macho yako,
Yes, Lord.
sikia maombi haya. Baba, hawa ni watu wameinua mikono mbele zako.
Yes, Lord.
Kama vile Hajiri alikuwa jangwani na kijana, maji yakaisha, mkate ukaisha, hapakuwa na soko, hapakuwa na supermarket, hapakuwa na jirani.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Lakini Bwana ulipofungua macho yake aliona kisima.
Yes, Lord.
Fumbua macho ya watu hawa kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Katikati ya majangwa haya yaliyowafanya wakalia, wakati mwingine wakakunung'unikia wewe Mungu na wakanung'unikia watumishi wako,
Yes. Ndio Bwana. Yes, Lord.
warehemu mchana wa leo,
Yes, Lord.
watoe jangwani Bwana.
Ndio Bwana.
Kila mmoja anajua jangwa lake analopitia. Wakati huu
Yes.
paza sauti yako kwa Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana, nitoe jangwani.
Yes.
Watu wanakuona unapendeza, ukitoka nje wanakuomba hela, kumbe hata mia hauna.
Ndio Bwana.
Unafanania kama vile una hela, sura yako ni kama una hela.
Ndio Bwana.
Wanakuomba nauli, hauna kitu, unapita jangwani.
Yes, tusaidie.
Watu wakija kwako wanakuta viti vizuri, wanakuta nyumba ni safi.
Yes.
Sasa huyu mtu ana maisha bora, lakini kuna vitu vinakuliza,
Ndio Bwana.
ila watu hawajui, ila wewe unajua. Mwambie Bwana, nitoe jangwani.
Yes. Yes, tutoe.
Naonekana kama niko sawa mbele ya macho ya watu, mimi siko sawa Bwana.
Rishata.
Kuna vitu vinanitafuna, kuna vitu vinaniliza, siwezi ambia mtu Bwana, watu hawaaminiki. Mchana wa leo Bwana, paza sauti yangu mbele zako, nitoe jangwani
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toe jangwani Bwana.
Kila jangwa
Hey, Yesu.
katikati ya mkutano huu,
Hiyo Bwana.
natamka kufumbuliwa kwa macho kwa jina la Yesu, na kuona kisima kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Tayari.
Ona hicho kisima kwa jina la Yesu.
Yes.
Ona kisima kwa jina la Yesu.
Kisima.
Katikati ya jangwa
Ndiyo Bwana.
Ndio.
yako maji.
Maji.
Katikati ya jangwa kuna sehemu zina miti.
Yes. Maji.
Katikati ya jangwa watu wanaoa.
Yes, Lord. Ndiyo.
Katikati ya jangwa watu wanaolewa.
Yes. Ndiyo Bwana.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Pokea. Yes.
Usikae kimya.
Yakatuza karisi.
Kijana hakukaa kimya jangwani.
Jeti na basi.
Kijana alilia jangwani.
Yesu tusaidie.
Paza sauti yako.
Kila jangwa rishitika ya
Jangwa gani unapitia? Tunakuona ni kama uko sawa au uko sawa.
Yes.
Kuna vitu unapitia.
jangwa la
Nami kwa jina la Yesu, kila jangwa, kila jangwa, kila jangwa,
ya jina la Yesu, jangwa la uchumi linaondoka, jangwa la
Yes.
kila jangwa,
uchumi
Bwana,
naita maji,
linaondoka, hilo jangwa
Bwana,
naita maji,
linatokea,
Bwana.
naita maji,
linatokea,
Yesu,
naita maji,
linatokea,
Yesu.
naita maji katika
hayo maji
Sikia Bwana,
jangwa, naita
yanatokea,
sikia Bwana,
maji, naita
yanatokea, hiyo
sikia Yesu,
maji, naita
jangwa, maji
sikia Yesu.
maji, naita maji,
yanatokea, maji
Abo.
naita maji katika jangwa.
yanatokea kwa jina la Yesu, maji yanatokea,
Kuna kisima
Abo.
Yesu, yanatokea kwa
katika jangwa, kuna kisima
Yes.
jina la Yesu,
katika jangwa, kuna
Yes.
yanatokea, shakata,
maji katika jangwa, kuna
Yes.
yanatokea, hayo maji yanatokea
kuoa katika jangwa, kuna kuolewa katika
Abo.
jangwani kwa
jangwa.
Abo.
Mungu yupo kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, maji yanatokea, jina la Yesu,
Yesu.
kwa jina la Yesu.
maji yanatokea,
Nakataa
Yesu.
yakata riskapa
Yesu.
jaraba kataba
taraboshika kwa
Lisaidie kanisa.
kila roho ya giza
yote
iliyosababisha kuingiza watu hawa jangwani,
Ndio.
rika
hiyo roho hiyo shika moto haraka, nenda kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, inachia kwa
Haya, haya, haya.
toka kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
Haya.
toka kwa damu ya Yesu,
hiyo roho
Toka.
toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu
Toka.
Haribika haraka, teketea kwa moto,
inaharibika, inateketea
Toka.
teketea haraka, haribika haraka,
kwa jina la Yesu, inaharibika,
Toka.
teketea haraka, Haribika haraka kwa jina la Yesu. Teketea haraka kwa jina la Yesu. Haribika haraka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya giza, uganga, uchawi, ushirikina kwa jina la Yesu. Tunapinga, tunakataa, tunakataa, tunakataa kila roho ya mizimu, ya uganga, ya ushirikina inayotuingiza katika jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya jangwa iachie, ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Mwachie mama, mwachie kijana, achia mzee kwa jina la Yesu.
Jangwa la uchumi, Shika moto kwa jina la Yesu.
Yes.
Jangwa la mahusiano, shika moto
Tunakupinga.
Katika jina la
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wameingizwa kwenye majangwa na watu.
Yes.
Yes.
Roho za mizimu. Mapepo ya ukoo.
Yes.
Kila ukiinuka yanakurudisha ulikotoka. Umejitahidi sana. Kama ni biashara umejitahidi sana.
Ndio.
Kama ni kazi unafanya kazi sana. Hauoni matokeo ya kitu unachokifanya. Pita mbele.
Tayari, tayari.
Shaka maseketaba.
Yes.
Unahangaika, unafanya biashara, kazi unafanya, ni kweli unajitoa, lakini hamna kitu.
Yes.
Hilo ni jangwa la kishetani.
Leo.
Marasakataba.
Yes.
Yena kasaka shakataba. Ewe roho ya jangwa.
Jangwa.
Watu hawa wanafanya biashara.
Ndio.
Hakuna matokeo. Watu hawa wengine wameajiriwa.
Ndio.
Hakuna matokeo.
Yes.
Watu wengine umewaingiza kwenye migogoro.
Ndio Bwana.
Roho za giza
leo sasa
madhabahu za kuzimu zinazomuonyesha mtu yuko sawa wakati anaumia
zote zinavunjika.
Toka kwa jina la Yesu.
zinaachia Jina la Yesu.
Toka, kwa Na kuapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu.
toka jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia haraka.
Kwa Roho wa Bwana.
Unaonyesha watu kwamba uko sawa, Lakini una mahangaiko,
Jina la Yesu.
Haya.
lakini una mateso, lakini kuna kilio.
Wakuachie. Kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya jangwa, shika moto haraka, haribika haraka, chomeka haraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Achilia, achilia.
Nawatoa jangwani, nawatoa
Jina la Yesu.
Achilia,
jangwani.
Ndio.
Achilia, achilia.
Yes, inaachilia sasa.
Katika jina la Yesu.
Kila roho Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Haya, zinaachilia kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Kila roho ya jangwa katika jina la Yesu. Haya, inaachia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Inaachia sasa roho ya jangwa kwa jina la Yesu. Huo ni moto kwa jina la Yesu. Toka, achia. Unaachiliwa leo kwa jina la Yesu. Kila roho hiyo ya jangwa kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu. Toka, achia. Hayo unaachia. Toka, achia kwa jina la Yesu. Huo ni moto kwa jina la Yesu. Unaachia. Haya, achia. Toka, achia. Toka kwa jina la Yesu. Inaachia sasa hiyo roho Toka, Achia.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Jangwa la kiuchumi.
Achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Shika moto.
Kila jangwa ziskata resitipa resakatusa
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina.
Toka, achia.
Wakuachie.
Hilo jangwa kwenye uchumi wako inakuachia.
Wakuachie. Roho ya kulizika. Roho ya kulizika.
Kwa jina la Yesu. Hilo jangwa kwenye uchumi wako inakuachia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunapinga.
Kwa jina la
Roho ya jangwa inashika moto.
Tunakataa. Kwa jina la Yesu. Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Inashika moto.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wasaidie.
Roho ya jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia. Toka, achia kwa jina la Yesu.
Wasaidie watu hao. Saidia watu hao.
Haya, hiyo roho inakuachia.
Saidia watu hao.
Kwa jina la Yesu.
Saidia watu hao. Huo ni moto.
Hiyo roho ya jangwa inakuachia.
Huo ni moto. Huo ni moto.
Kwa jina la Yesu.
Huo ni moto.
Toka, achia.
Toka.
Shakatusa.
Achia, achia, achia.
Katapa.
Kwa jina la Yesu.
Basaya.
Shika moto.
Hiyo roho ya jangwa inakuachia sasa.
Shika moto. Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Roho ya jangwa
Kilichoshika uchumi.
Jina Yesu.
Shika moto.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia biashara.
Haya, haya.
Achia kazi.
Shika moto.
Achia uchumi.
Shika moto.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inashika
jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Shika moto. Shika moto.
Inakuachia.
Toka.
Jina la Yesu.
Toka.
Toka, achia.
Toka.
Jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Roho ya jangwa inakuachia.
Toka.
Jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Toka, achia.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Roho ya jangwa kwenye uchumi wako inakuachia.
Shika moto. Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Achilia.
Haya, shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Kwa jina la Yesu.
Sakapa.
Kila mizimu, kila uganga, ushirikina, toka.
Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Hiyo roho Yesu.
Yakapa Toka.
Achia, achia, achia.
Yekepekepeke.
Jina la Yesu Kristo.
Toka.
Leo.
Yamakatalia mama.
Leo
Toka.
Kila
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya jangwa
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Toka.
Achia, achia, achia.
Waachie watu wa
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo inakuachia.
Achilia uchumi.
Kwa jina la Yesu.
Achilia biashara.
Kwenye uchumi wako inakuachia.
Kila kilichokamata uchumi wako.
Kwa jina la Yesu. Roho ya jangwa.
Toka, achia.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia. Kwa jina la Yesu.
Kila jangwa.
Shika moto.
Leo linakuachia.
Kwa jina la Yesu.
Leo linakuachia.
Haya, leo linakuachia.
Toka.
Shika moto.
Likuachie, likuachie, likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Roho ya jangwa.
Hilo jangwa likuachie.
Inakuachia. Hilo jangwa.
Toka.
Toka.
Yakapaka.
Toka, achia.
Kwa jina la Yesu. Toka, achia. Likuachie hilo jangwa.
Toka, achia.
Lapakatalia mama.
Jina la Yesu Kristo.
Yamakatalia.
Huo ni moto.
Anakamakato.
Huo ni moto.
Yeketeketa.
Huo ni moto.
Amakatalia.
Achia, achia, achia.
Toka, likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Hilo jangwa.
Toka.
Likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Likuachie.
Toka.
Likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka, achia.
Ye.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Unaachiwa.
Achia, achia, achia.
Leo, leo.
Jangwa, jangwa.
Unaachiliwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Alama katalia.
Unaachiwa.
Mama, mama, mama.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Achia maisha yao.
Toka.
Achia uchumi wao.
Kwenye ndoa yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila jangwa.
Toka. Kila jangwa.
Kila jangwa.
Toka, achia. Kwa jina la Yesu.
Achia, achia. Shika moto.
Toka, achia.
Kwa jina la Yesu.
Moto juu yako.
Kila jangwa.
Hilo jangwa.
Lishike moto.
Linakuachia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Hilo jangwa.
Hilo jangwa.
Linakuachia.
Linashika moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hilo jangwa.
Achia.
Linakuachia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia uchumi wao.
Hilo jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Linakuachia.
Achia uchumi wao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Achia biashara zao.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kila jangwa.
Achia.
Shika moto.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Shika moto.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Shika moto.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hilo jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Lishike moto.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Liachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achilia.
Kila jangwa lililokukamata.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia na leo.
Toka.
Shika moto. Kwa jina la Yesu. Lishike moto. Hilo jangwa. Shika moto.
Shika
Kwa jina la Yesu. Lishike moto. Hilo jangwa. Liachie maisha yako. Liachie maisha yako. Liachie uchumi wako. Hilo jangwa. Shika moto.
Unaachiliwa.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Leo leo.
Haya tayari.
Toka, achia.
Hiyo tayari.
Toka, achia.
Unaachiliwa sasa.
Shika moto.
Unaachiliwa sasa.
Kila jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Lishike moto. Kwa jina la Yesu.
Unaachiliwa sasa. Kwa jina la Yesu.
Achia, achia. Kwa jina la Yesu.
Unaachiliwa sasa. Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Hilo jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Linakuachia.
Kila jangwa.
Toka, achia.
Kila jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila jangwa.
Hilo jangwa.
Linakuachia.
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 Kwa jina la Yesu.
Lishike moto.
Kila jangwa.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Hilo jangwa.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Achia, achia.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Kila jangwa.
Shika moto.
Leo leo.
Shika moto.
Linaachia uchumi wako.
Yeah. Moto, moto.
Linaachia biashara yako.
Wakuachie. Likuachie.
Hilo jangwa linashika moto.
Likuachie. Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Mchana wa leo.
Shika moto.
Hilo jangwa linashika moto.
Shika moto. Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Wakuachie.
Achia.
Likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Likuachie.
Shika moto.
Likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Likuachie.
Kila jangwa.
Likuachie.
Shika moto.
Likuachie.
Achia.
Likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Likuachie.
Hilo jangwa.
Likuachie.
Kamata moto.
Likuachie.
Shika moto.
Likuachie.
Achia, achia.
Likuachie.
Kwa jina la Yesu.
Likuachie.
Hilo jangwa.
Likuachie.
Lishike moto.
Shika moto.
Liachie uchumi.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Kwenye biashara.
Shika moto.
Shike moto.
Shika moto.
Kwenye kazi yako.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Kila jangwa.
Shika moto.
Lishike moto.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Mchana wa leo.
Shika moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Shika moto.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, shika moto kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kila jangwa lishike moto, lishike moto,
Shika moto. Shika moto. Achia, achia. Shika moto. Shika Shika moto. Shika moto.
Hilo jangwa
linakuachia leo leo,
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
leo leo, leo leo, hilo jangwa linashika moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hilo jangwa lishike moto leo leo, hilo jangwa, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, kila jangwa, kila jangwa, kila jangwa lishike moto, lishike moto, lishike moto, lishike moto, lishike moto, lishike moto.
Leo. Leo. Hilo jangwa. Shika moto. Shika moto. Kwa jina la Yesu. Shika moto. Shika moto. Leo. Hilo jangwa. Lishike. Moto. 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 Shika moto. Shika moto. Hilo jangwa. Likuachie. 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 Yes. Yes. Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Kila jangwa
Shika moto.
Masaka ya masaka, kila jangwa lililokamata
Shika moto.
Arasakaya.
Yes, akapaya. Yes.
Watu wengi wanapita kwenye majangwa ya uchumi. Watu wengi wanalia pesa, pesa.
Yes.
Mungu ana pesa.
Ndio Bwana.
Katikati ya jangwa, Bwana ana pesa.
Yes. Yes. Ipo.
Pesa ni za Bwana, watu wa Mungu.
Ndio.
Maina katabakata.
Yesu.
Naona fursa jangwani.
Yes.
Naona fursa jangwani.
Amina.
Maseyana katabakaya.
Ndio Bwana.
Hela utakazoshika.
Yesu.
Hujawahi shika hizo hela.
Amina. Yes.
Kuwa mwaminifu kwa hizo pesa kwa Bwana.
Yes.
Sharti la kwanza, uwe mwaminifu kwa hizo pesa kwa Bwana.
Yes. Amina mama.
Kipaumbele ni kwenye ufalme kwanza. Maya kateba.
Yesu.
Mbingu iko wazi. Mbingu imefunguka.
Ndio mama.
Maya sakataba.
Yes Lord.
Huwezi pokea fursa ukiwa umekaa chini.
Yes, tayari.
Malaika akipita na kuona wewe ni mvivu tu.
Tayari. Ndio.
Naona fursa.
Yes, napokea.
Zitakazokupa pesa. Na usiseme mimi siwezi kushuhudia.
Yes.
Una mikono kwa Bwana. Funga macho yako.
Ya Bwana.
Jarakata makata.
Yes Lord.
Bwana. Uliyetoa maji mwambani.
Ndio.
Mikono hii imeinuliwa kwako.
Labakatalia mama.
Watu hao uchumi wao umetetereka.
Ndio Bwana.
Fedha na dhahabu ni mali yako.
Ndio Bwana.
Mbingu zako ziko wazi.
Yes.
Kwa ajili ya fursa ya watu hawa.
Ndio Bwana.
Wakabarikiwe kifedha. Ninaona mabilionea katikati ya watu hawa.
Na iwe hivyo, na iwe hivyo Bwana.
Ninaona mabilionea wasichana.
Na iwe hivyo Bwana.
Ninaona mabilionea wa mama.
Na iwe hivyo Bwana.
Naona mabilionea wa baba na vijana.
Na iwe hivyo Bwana.
Naona mabilionea.
Na iwe hivyo Yesu.
Bwana anaachilia fursa wakati huu.
Yes.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
Iwe hivyo Yesu.
Bwana anaachilia fursa.
Na iwe hivyo Yesu.
Lolote utakaloligusa.
Yes.
Kwa mikono ya ambayo imeinuliwa juu.
Ndio Bwana.
Arisa ya makataleda.
Yes Lord.
Mana kaseketana kaya Linafanikiwa.
Makata. Robo shaka.
Linafanikiwa. Linafanikiwa.
Ndio Bwana.
Naona fursa ya pesa.
Oh, asante Yesu.
Sharakata makarabakata Watu wanatoka kwenye jangwa la uchumi.
Asante Bwana, asante Bwana. Asante Yesu.
Watu wanatolewa huko.
Asante Yesu.
Vijana wanatoka.
Yes.
Wanawake wanatoka.
Na iwe hivyo.
Kanisa linatoka.
Na iwe hivyo Yesu.
Kanisa linatoka.
Na iwe hivyo Yesu.
Nasema linatoka.
Linatoka.
Nasema linatoka.
Linatoka.
Watu wanaguswa.
Wanaguswa.
Ndio hao wanaguswa.
Wanaguswa.
Watu wanaguswa.
Wanaguswa.
Watu wanaguswa.
Wanaguswa.
Malaika anaachilia fursa.
Wanaguswa.
Fursa zinaachiliwa. Pokea.
Yesu.
Pokea.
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 Tunapokea.
Pokea.
Tunapokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yalaba ino sakabakaterima katayaba.
Shangilie Roho Mtakatifu.
Jeni kasakata makarabakatina.
Yes.
Ninawaombea watu hawa Bwana, wakawe waaminifu mbele zako Mungu, wakawe waaminifu kwenye ufalme Bwana, wakaguse pesa ambazo hawajawahi kugusa.
Ndio Bwana. Asante Bwana. Tusaidie Yesu. Tusaidie Bwana.
Yes, Lord.
Raya makataya.
Hey.
Yesu.
Macho yao yanafumbuliwa,
Yes, mama.
Yesu.
macho yanafumbuliwa,
Ndiyo
Na iwe hivyo.
macho yanafumbuliwa, macho
mama. Yes,
Itendeke Bwana.
yanafumbuliwa, macho
macho
Itendeke Yesu.
yanafumbuliwa.
tayari
Na iwe hivyo.
Pokea
Asante Bwana.
napokea.
Asante Bwana.
kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Asante Bwana.
Imetendeka.
Asante Yesu.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Ah, vigelegele, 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 vigelegele.
Yes, Lord.
Imetendeka,
Shangwe, shangwe.
Amina.
imetendeka,
Shangwe, shangwe, shangwe.
Amina, mama.
imetendeka, imetendeka katika jina la Yesu.
Yes, mama. Amina.
Amen.
Yesu aliye hai.
Kuna watu hapa mnafanya kazi za contract, lakini hauoni kampuni ikipita.
Hallelujah. Asante Yesu.
Kampuni yako iko kwenye pochi na briefcase. Pita hapa mbele. Pita mbele. Unafanya kazi fulani, lakini ni mpaka uambiwe kuna kazi mahali fulani. Malaika atakuonyesha kazi iko wapi.
Yes.
Pita mbele.
Ndiyo Bwana.
Bwana tutembelee, tutembelee Bwana tutembelee. Sana wetu Baba utatoka kwako, tunakuomba leo, enda nasi Baba. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Baba tembea, Tutembelee Bwana, tutembelee.
Mpe Yesu makofi yanayostahili.
Yes, Lord.
Twende kwa nani kama sio kwa Yesu jamani?
Yes.
Mambo haya uyakuti klabu, uyakuti kasino, uyakuti bahari bichi huko, bichi bichi huko, unayakuta nyumbani kwa Bwana.
Yes.
Si umpe Yesu makofi tu jamani. Haleluya. Basi naomba kwa heshima kabisa Mchungaji Matemba aje airishe ibada hii, na kwa uaminifu kabisa wale waliochukua kadi za kule, jamani, jamani, jamani. Hey, naona Malukas anaanza kunichekelea. Malukas tafadhali jamani. Kwa kweli asimpe mtu mwingine barikiwa, lakini jamani, Mage Shila vipi? Ya uendi kule jamani? Ai, kwa maajabu ningekushangaa Baba Dani. Haleluya jamani. Haya, na wewe ambao utasikia kwenda, Bwana atukuzwe. Naomba Mchungaji Matemba airishe ibada hii